Jina langu ni Anko G. Nyuma ya kamera yuko Mwafrika akiwa anahakikisha kila kitu kinakuwa vizuri kabisa. Leo hii tuko maeneo ya Ilala jijini Dar es Salaam na tuko na mwimbaji mkubwa. Naweza nikasema hivyo kwa sababu katika Injili bwana hakuna mwimbaji mdogo, kwa sababu wote wanamtumikia Mungu. Niko na Nashon Daniel. Mmoja, yani naweza nikasema ni bonge la mwimbaji, lakini kabla tujaendelea, watu watakutambuaje bwana? Hebu tupe akapela kidogo.
Asante. Nalitaja jina lako Yesu, nalitaja jina lako Yesu, nalitaja jina lako Yesu, niokolewe.
Okay. Kwa kiashiria hicho unajua kabisa huyu ni Nashon Daniel, mmoja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania. Mpaka sasa hivi tunazungumzia miaka mingapi ya Nashon kuwepo kwenye huduma hii ya uimbaji?
Nilianza huduma mwaka 2017.
Sasa hivi una nyimbo ngapi?
Sasa hivi na album moja ambayo nyimbo ambayo imebeba album inaimba na kwamba nalitaja jina la Yesu, ambayo iko YouTube, lakini pia nimefanyia video tayari.
Kuna kitu ambacho kimekuwa kikitokea sana Kenya, waimbaji wa nyimbo za Injili wanakuwa wakijitangaza kwamba wanaachana na Injili na kwenda kufanya secular music. Na aliyekuwa mwenyekiti chairman wa waimbaji wa nyimbo za Injili Kenya, Ringtone, na yeye tunaona baada ya kina Bahati kina Willpal kuachana na gospel, na yeye amejitangaza rasmi kwamba ameachana na gospel. Hii inamaanisha nini?
Nachoweza kusema ni kwa unajua, sio kila mwimbaji unayemuona anaimba anamtumikia Mungu kutoka ndani. Kuna waimbaji wengine wanafanya kwa ajili ya kutafuta kuishi, kutafuta fedha, hawafanyi kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo akiweza kuimba akaona pengine labda hajapata kile ambacho amekikusudia, ni rahisi sana kuweza kuenda upande wa pili wa secular.
Kwa kauli hiyo kwamba kuna uwezekano mkubwa yeye alikuwa yupo kimaslahi zaidi na akaona maslahi ameyakosa huku kwenye gospel akaamua aende upande wa pili.
Nafikiri mtu ambaye alianza kuimba gospel halafu baadaye akaja kaacha akaingia kwenye masuala ya secular, alikuwa hajaitwa na Mungu. Najua kuna kufanya kwa kupenda na kuna kufanya kwa kuitwa. Kwa hiyo watu wenye tabia hizo wote naweza nikasema kwamba walikuwa hawajaitwa, ndio maana hawajadumu kwenye njia ya Mungu. Kama Mungu amekuita, ukithubutu tu kuacha njia ambayo Mungu amekuita, huwezi kukaa salama. Lazima Mungu atakwambia hapana, rudi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba watu wanaofanya hivyo hawapo kwa ajili ya kumtumikia, hawakuwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kuna watu ambao walikuwa wanafanya secular wakabadilisha wakaja wakaimba gospel. Mungu amewaita wakaimba gospel, kina Walter Chilambo. I mean kwamba ni wanaimba kwa ajili ya Kristo, yeye ndo ameweza kuwaita.
Na pengine tukimalizana hili sasa la Ringtone kutokea pale nchini Kenya ambaye ameachana na gospel na kuingia kwenye secular, una neno gani la kumwambia?
Nataka niseme ya kwamba kama kweli Mungu alimuita na kama ana agano na Mungu kuhusu kumtumikia Mungu, ningemshauri ya kwamba arudi tu afanye kazi ya Mungu, afanye kazi ya Mungu. I don't know ni kwa nini anaamua kuacha kazi ya Mungu wakati baraka zote za mbinguni na za duniani zimeshikiliwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo naweza kushauri mpendwa mtumishi wa Mungu Ringtone, kama umeona kwamba kazi ya Mungu haifai, ukaamua kuingia kwenye habari ya secular, unaweza ukaacha tu ukamtumikia Bwana, na imani ya kwamba hautakuwa maskini, Mungu atakuinua viwango hadi viwango vingine.
Na tunaona waimbaji asilimia kubwa unaweza kukuta anatoka nyumbani ameshaandaa mistari na kila kitu, lakini anapofika studio, anapoanza kuimba, basi producer anakuwa anamwambia hiki toa, hiki fanya hivi, hiki fanya hivi. Hii nayo inakuwaje wakati tayari ujumbe ambao umetoka nao nyumbani ulikuwa umepewa na Mungu?
Hiyo mimi pia ishawahi kunitokea kwa sababu unapoenda kurekodi nyimbo, I mean kwamba umeshaombea nyimbo, Ikitokea producer akakwambia kwamba usimbe hivyo, imba hivi, kuna namna anaweza akakuhamisha kwenye kusudi la Mungu. Lakini pia kwa upande wa pili unaweza kuangalia kile ambacho anakuambia, je, kiko nje ya Bible? Kama kiko nje ya Biblia unaweza kukataa, lakini kama anakuambia uimbe kitu ambacho kimo ndani ya Biblia kiweze kuwa nzuri zaidi, unaweza ukaimba. Lakini ukiona anakuhamisha kwenye uwepo wa Mungu unakataa.
Huduma ya Nashoni imewasaidia vipi Watanzania au maeneo ambayo umewahi kupita na kufanya huduma yako?
Nakumbuka wakati naingia kwenye kurekodi nyimbo, nilianza na nyimbo ambayo inasema neema ya Bwana yanitosha. Nikaongelea namna ambavyo unaweza ukaona kwamba upo kwenye shida sana, ukaomba Mungu kahisi amekuacha, lakini Mungu hajakuacha. Unaweza ukaona wewe unaumwa sana kuliko watu wengine, lakini ukienda ukaona maodini na kwenye mahospitali watu ambao wanaumwa, ukajikuta kwamba umechoka. Wengine wanaenda India, wengine wanaenda Amana, wanaenda kwenye hospitali mbalimbali, lakini wewe ni mzima, ni mzima, unapaswa kumshukuru Mungu. Wakati naimba hiyo nyimbo kwa mara ya kwanza, nakumbuka watu walilia sana, watu walilia sana kwa sababu ni nyimbo ambayo iliwagusa moja kwa moja. Kwa hiyo nyimbo zangu ambazo huwa naimba ni nyimbo ambazo zina touch mioyo ya watu, zinagusa mioyo ya watu. Yaani nyimbo zangu hazina usanii, ni injili kamili, na huwa natoa kwenye Biblia, natoa kwenye Biblia. Kwa hiyo nina nyimba kitu lili, yaani hakuna usanii mle ndani kwamba nataka labda niweke usanii. Naimba kitu ambacho ni cha moja kwa moja kwa sababu nakichukua kwenye Biblia, kinaenda kutibu mioyo ya watu na kuwaponya.
Sasa hivi tunaona katika dunia tulionayo mziki kuna miondoko mbalimbali. Na mziki wa injili tunaona unajaribu kwenda na miondoko ambayo ipo. Tunaona kuna waimbaji wanafanya mziki wa kisingeli kwenye gospel wanamaanisha, lakini pia kuna watu ambao sasa hivi wanaenda na mziki na trend wa mapiano. Hivi ni sahihi kwa waimbaji wa nyimbo za injili kuimba amapiano au singeli na taarabu pia?
Nafikiri mziki ni ule ule. Kinachotofautisha secular na gospel sio music, ni yale maneno.
Waimbaji maarufu kutarakiana na wenza wao, ili nalo limekaaje?
Ni changamoto sana. Naweza nikasema kwamba shetani yupo kazini, lakini ninachoweza kusema hapo ni pale ambapo niseme kwa waimbaji wa kike, ni pale ambapo akishakuwa mtu mkubwa sio rahisi kumsikiliza mume wake, sio rahisi kumsikiliza mumewe kwa sababu yeye ameshakuwa na fedha. Unajua ukiinuliwa kila kitu kinakuwa kinaenda sawa. Kwa hiyo anapokuwa ni mtu mkubwa na mialiko mingi, anapata fedha, mume akisema fanya hivi inakuwa sio rahisi kufanya kwa sababu anajiona sasa mimi ni mtu mkubwa, siwezi kumfulia nguo tena. Umeona? Kwa hiyo akimwambia naenda kwenye huduma, akamwambia naomba usiende leo, naomba uende kesho, mwanamke anakataa, mwimbaji anakataa kwa sababu ameshakuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo mume hapendi kudharaulika, mume hapendi kujishusha. Unapokataa sasa kumsikiliza mume wako, hata kama wewe ni mtu mkubwa, mwanaume ni mtu mdogo hafahamiki, usipomheshimu yeye sasa anaanza kukunja, upendo unaanza kupoa, anaanza kuonyesha mambo ambayo sio, kwa sababu wewe umemdharau. Kwa hiyo hiyo inachangia sana. Mtu mmoja anapokuwa amekuwa, sio rahisi kukunjwa tena, sio rahisi kukaa pamoja na familia kujadiliana, kwa sababu yeye anakuwa ameshakuwa.
Naomba niwataje majina hawa watu. Kuna hayati niseme hivyo, Ephraim Mwasasu, kuna Boni Mwaitege, kuna Bahati Bukuku, kuna Christina Shusho. Naomba wengine nisiwataje. Tunaona wameingia kwenye masuala mazima ya kuhubiri kama wachungaji.
Ni kuna uhusiano gani kati ya mwimbaji na kutoka kwenye uimbaji kuingia kwenye swala zima la kuwa mhubiri? Maana kuna wengine huko mtaani wanasema kwamba hawa wanapobadilika kutoka kwenye uimbaji kwenda kwenye uhubiri wameishiwa vya kuimba.
Nachoweza kusema ni kwamba mtu anayesema hivyo anakuwa hajui kitu gani anasema, kwa sababu kile anachoweza kuhubiri mtu ndicho anachoweza kuweza kuimba pia. Yes, kama ni andiko linasema kwamba kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Lazima unaweza kuhubiri Mungu, lakini pia unaweza kukitungia wimbo ikawa ujumbe. Wanaotoa hizo comment by the way hawajui kile wanasema. Niseme kwamba ni wakati sio sisi wenyewe tunaimba, tukifikia age za juu tutakuwa na makanisa. Kama guest zinajengwa kila siku, kama zinaongezeka kila siku, kwa nini sisi tusiongeze makanisa? Mimi pia nina ndoto hiyo, nikifikisha miaka 5, miaka 40 ninawaza kufungua kanisa. Naweza kufungua kwa sababu nina wito. Nimeshaambiwa na watu wengi kwamba ninafaa kuwa mchungaji kama Mungu itampendeza. Mimi miaka ya 45, 42 kwenda juu naweza kuwa na church. Kwa hiyo niwapongeze sana watumishi wa Mungu hao.
Okay, kwa kumaliza kabisa, Nashoni tayari ana familia kwa maana kwamba ameoa au bado ni bachelor single, ili watu waanze kutuma barua za maombi?
Naweza kusema kwamba bado sijaoa, bado ni kijana, lakini nafikiri mwaka ujao au muda sio mrefu, kadiri ambavyo Mungu atatupa neema tutaweza kufanya hivyo, lakini kwa sasa kwa kweli bado.
Barua za maombi zinaruhusiwa au dirisha limefungwa?
Naweza kusema kwamba zinaruhusiwa, lakini tutaomba kwanza Mungu. Tutaomba kwanza Mungu.
Natamani tufunge kipindi hiki, labda pengine ni kauli gani ambayo unatamani tufunge nayo kipindi hiki cha siku ya leo, lakini mwisho kabisa utatafuta wimbo ambao uko karibu uweze kumalizia kwa akapela.
Sawa. Mimi kwanza ni washukuru TV kubwa, TV ambayo imekuja kwa kasi kubwa sana, Simamia TV. Nipende kumwasa mtazamaji asikae mbali na TV hii inaitwa Simamia TV kwenye simu ya kiganja chako. Endelea kufuatilia Simamia TV. Ni TV ambayo inakuja kwa kasi ya ajabu sana. Ingia kwenye akaunti yangu ya YouTube, andika Nashon Daniel, Nashon Daniel, utaweza kubarikiwa. Kuna nyimbo zangu zote pale, chukua moja moja, isikilize kila nyimbo na ujumbe wake, na imani utaweza kubarikiwa. Siku moja nikafikiria kwamba napitia shida sana, lakini nikaja kugundua neema ya Bwana yanitosha. Nilipopita nikaona watu wanapitia magumu kuliko yale napitia mimi, nikasema neema yanitosha. Neema ya Bwana, neema, neema ya Bwana, neema ya Bwana yanitosha. Baba mama, je, wafikiria kwamba wapitia shida sana, hata pumzi uliyo nayo ujue kuwa ni neema. Wengine waenda India, wengine waenda Muhimbili, hiyo yote ni kwa sababu ili waupate uzima. Neema ya Bwana, neema, neema ya Bwana, neema ya Bwana yanitosha. Wagonjwa wa kansa sikia, kisukari na presha pia, na mwenye watoto wasosikia, ujue kuwa ni neema. Paulo aliomba Mungu Kwa siku mara tatu Mungu akamjibu, neema yangu inakutosha, neema ya Bwana, neema, neema ya Bwana, neema ya Bwana yanitosha.
Okay, asante sana Nashoni Daniel. Nyuma ya kamera alikuwepo Mwafrika na mimi ni Uncle G, tukihakikisha tunakuletea kipindi kizuri kabisa kutoka hapa. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi mbalimbali.